Hadi siku ya leo ugomvi wa Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady, watu wengi sana wanajiuliza ulianzia wapi, kwa sababu toka tunaingia Instagram tunakutana na ugomvi mkubwa sana kati ya Mange pamoja na Zari the Boss Lady, na ambaye zaidi ilikuwa ni mwaka 2018. 2018 ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu Mange Kimambi alikuwa anamtukania hadi watoto wa Zari the Boss Lady, na Zari kipindi kile alikuwa ni mtu wa kurudisha maneno hapo hapo ambapo akiambiwa. Hivyo ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa sana. Baadaye Mange Kimambi akaanza kumtukana hadi mama yake Zari ambaye sasa hivi ni marehemu. Of course hili ni jambo ambalo watu walisema hapana, mnapoelekea sipo, lakini siku zikazidi kwenda. 2019 kidogo kulikuwa kuna uafadhali kwa sababu kulikuwa hakuna ugomvi kati ya Mange pamoja na Zari the Boss Lady kwa sana, lakini pia 2020 ilikuwa ni nzuri tu, kulikuwa hawarushiani sana maneno. Na mwaka huu tulianza vizuri, lakini tunapoenda kumaliza mwaka huu I say mambo yanazidi kuwa makali sana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Zari alisema sasa hivi amefocus sana katika ukuaji wake, lakini pia katika kulea na kuitunza familia yake vizuri. Hivyo asingependa mwaka huu 2021 uweze kuwa ni mwaka wa drama. Ndio maana sasa hivi Zari watu wengi wanamtukana, watu wengi wanamwambia maneno mbalimbali, lakini Zari anajitahidi sana kutorudisha kwa sababu amesema mwaka huu anataka focus kwenye maisha yake na sio kufocus kwenye matusi, kwenye drama na vitu kama hivyo. Na juzi kuna jambo liliibuka kubwa sana kuhusiana na kitendo ambacho Mange Kimambi amekifanya na maneno ambayo Mange Kimambi ameongea baada tu ya zile picha pamoja na video mbalimbali ambazo zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa karibu kabisa na Zari the Boss Lady. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona baada ya hizi picha, baada ya hizi video, Mange Kimambi ataongea nini. Na baada ya muda mchache tu Mange Kimambi kupitia Instagram akaanza kucomment zile picha za Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, akawa anasema Zari ni mwanamke ambaye hajielewi, ni mwanamke ambaye kamwe hato level up kwa sababu kila kukicha akili yake inamwaza Diamond Platnumz, na ijapokuwa sasa hivi inaonekana kama Diamond Platnumz hayupo karibu tena na Zari the Boss Lady, lakini Zari anajilazimisha. Hebu tazama hata kwenye hizi picha utaona Zari ndiye ambaye anamshikashika Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anaonekana kuwa mbali kabisa kimawazo. Hayo ndio maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kuandika kwamba Zari anajishobokesha kwa Diamond Platnumz kutokana na picha pamoja na video mbalimbali ambazo ziliweza kusambaa sana usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Basi kwa bahati nzuri au bahati mbaya, moja kwa moja haya maneno yakamfikia Zari the Boss Lady, na Zari akasema hapa lazima niweze nikamjibu Mange Kimambi. Sitomjibu kwa maneno, lakini nitamjibu kwa vitendo. Sasa jana kuna video moja ambayo imesambaa sana kwenye Instagram. Hii video inamuonesha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pamoja na ndugu wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady. Sasa hii video ilikuwa inarekodiwa na ndugu wa karibu wa Zari the Boss Lady, wakati kule pembeni kuna Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na kitu ambacho kimeonekana kupitia hii video ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa anamshika kimahaba kabisa Zari the Boss Lady. Tazama hiyo picha makini kabisa, utaona namna ambavyo mkono wa Diamond Platnumz unashika bega la Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady anakuwa kama anadeka hivi kifuani kwa Diamond Platnumz. Hili ni jibu tosha kabisa kwa Mange Kimambi, lakini pia kwa wale wote ambao walihisi kwamba Zari peke yake ndiye ambaye anajishobokesha kwa Diamond Platnumz na nini. Hapana, hii inaashiria kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wako pamoja na wanafanya kazi vizuri kabisa, na ukiachana hivi ni watu ambao wanawasiliana vizuri kabisa, na sio kama vile ambavyo Mange anasema kwamba Zari peke yake ndiye anaonekana na mshobo Diamond Platnumz na nini na nini. Hapana. Ukitazama hii video, ukitazama hizi picha, unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz na yeye anajisikia faraja kuwa karibu na mwanamke ambaye anamlelea watoto wake, lakini pia watu wanahisi kwamba huenda kuna mahusiano ya chini chini kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Zari ni mwanamke mwenye akili sana. Zari ni mwanamke ambaye watu wengi sana mtandaoni wanasema wanatamani hata iwe kesho Zari pamoja na Diamond Platnumz waweze kurudiana, kwa sababu Zari kama ambavyo unajua Ni mwanamama ambaye ni msafi, ni mwanamama ambaye analea watoto Diamond Platnumz vizuri katika maadili ya dini na vitu kama hivyo, na hilo ndio jambo ambalo linavutia watu wengi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady. Sasa hili ndio jibu ambalo leo hii Zari akaona hapana, lazima nimjibu Mange Kimambi. Hii video imepostiwa na ndugu wa Zari the Boss Lady, lakini moja kwa moja imekuwa kama ni jibu kwa Mange Kimambi kwamba sio Zari peke yake aliyekuwa anamshika Diamond Platnumz, hapana. Na Diamond Platnumz kuna video nyingine zinaonekana kabisa amemshika Zari the Boss Lady. Lakini pia hili jambo bado hawajalielewa vizuri watu wengi sana, kwa sababu ukitazama kwa makini hizi video, mtu ambaye anarekodi hizi video sometimes kuna muda Diamond Platnumz anashika simu yeye mwenyewe. Sasa jamani, hiyo hiyo mikono ishike simu, hiyo hiyo mikono imshike Zari the Boss Lady, hapo inakuwaje? Mange kidogo hakujifikiria vizuri wakati ana comment au anatia kasoro hizi video mbalimbali ambazo Zari ameonekana nazo. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa comment yako mwenyewe. Unahisi hili jibu la Zari the Boss Lady alilomjibu Mange Kimambi, unahisi linamtosha Mange Kimambi au angeliongeza zaidi la maneno zaidi? Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ambayo ipo hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakuletea. Asante sana na nikutakie siku njema.